Yeah. Ibana ni 255 SNM sasa, kumbe ni wanangu wa Green City. Ni hatari wanangu, mnapenda burudani sema kama kuna muda sielewelewi mzuka mlionao inakuwa kwa vipi mpaka mnasababisha majanga pa mjini. So design kama bana, story ambayo inaendelea, yes, ambayo inachukua nafasi kubwa sana kibongobongo ambayo inahusisha Wasafi Festival 2024. So ni kuhusu Zuchu vile ambavyo alifanyiwa kitu kibaya niseme, yes, akiwa on the stage pale Green City. Sasa wakati anasema wauni, basi wauni wakasema tunamtaka mtu wa Diddy, mtu wa Pdiddy. Sasa nini sasa mtu wa Diddy nani wakati mimi niko on the stage? So Zuchu alimind kinoma noma na akasema yeye haiko poa kabisa. So kuna baadhi ya wadau, yes, watu maarufu kinoma noma, of course Mwijaku pia amesema nini kifanyike kukomesha tabia ya mashabiki kuwarushia mawe wasanii wanapokuwa stejini hasa mkoa wa Mbeya. Mimi sijui sasa. Je, wakazi wa Mbeya wafungiwe wasipate burudani ya muziki kwa kitendo cha kumpiga Zuchu mawe stejini? Sasa nini sasa? Ila mimi nikukumbusha tu kwamba ni SNM 255, lakini pia tuko na Wasafi Festival 2024. So nafikiri mzuka wana nini kama hizo, hatuwezi kujua wanangu wanafikiria nini, wanangu labda walichukulia chukulia, unajua katika mazingira fulani fulani, lakini nitakukumbusha way back, inawezekana ni hasira pia. Mondi miaka kadhaa iliyopita kusema mimi sijaona sehemu ya kulala hapa Mbeya, so sijui, lakini all in all mashabiki walimind wakarusha makopo nini na nini mawe vitu kama hivyo, kwamba bana sisi tunamtaka mtu wa Diddy, wengine ni vile kwamba wanataki perform, so hivyo oya pamoja wanangu, tuende kuenjoy Wasafi Festival mwaka 2024. Mambo ni bamba, hizi ni changamoto, lakini all in all kwamba tunaendelea kukuza muziki, tunaendelea kufanya muziki unaendelea kwenda malo, lakini pia tunaendelea kutambulisha vile vipaji ambavyo viko mtaani kupitia hizi festivals. Lakini ukiachana na Wasafi Festival pia tuko na Nandy Festival pia. Kwa hiyo hivyo tegemee tena festival nyingine pia. Nafikiri Clouds Media hawezi kukaa kimya kwa sababu nao ni watu wa burudani, watu rusha long time ago.